Watu wengi wanaoishi nje ya Africa hufikiri watu wa bara hili ni mkusanyiko wa jamii moja inayoelewana kwa lugha na kiutamaduni, hata udhani ni nchi moja. Kulikuwa na utani kwamba Africa ni nchi moja na mji wake mkuu ni Nigeria. Japo ukweli ulio wazi ni kwamba Africa kuna nchi zaidi ya 50 na makabila zaidi ya 3000 yenye tamaduni na mitindo ya maisha tofauti tofauti. Leo Simulizi Zone tumekuletea makabila matatu maarufu zaidi ya Africa yenye tamaduni za ajabu. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali jiunge leo na familia yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka. Asante. Kabila la kwanza ni kabila la Wahimba, wanaojulikana pia kama Ovahimba. Hawa wanapatikana kaskazini mwa nchi ya Namibia. Kabila hili ukiacha urembo wao wa nywele na ngozi zao ambao hupendezeshwa kwa kupaka udongo na matope, kabila hili lina utamaduni wa kupokea mgeni wa kiume kwa kumpa binti alale naye na afanye naye mapenzi. Hufanya hivi kama njia ya kutaka kupewa bahati na baraka na mgeni aliyewatembelea. Binti anayefanya mapenzi na mgeni huwa ni yule ambaye hajachumbiwa na bado akiwa bikra. Kabila la pili ni kabila la Banyankore. Banyankore ni kabila linalopatikana nchini Uganda. Kabila hili hupima urijali wa mwanaume kabla ya kumruhusu aoe katika familia fulani. Banyankore hufanya hivyo kwa kumtumia shangazi wa bibi harusi mtarajiwa ambaye hulala na mwanaume anayetarajia kuoa na ndipo huamua kama atamridhisha binti yao na au la. Wakishajiridhisha basi humruhusu kijana huyo aoe katika familia yao. Kabila la tatu ni kabila la Wahehe. Hili ni kabila linalopatikana nyanda za juu kusini mwa nchi ya Tanzania. Kabila hili ni kabila la watu ambao watu wake wana utamaduni wa kujinyonga iwapo wakifedheheshwa. Utamaduni huu ni wa kurithi, ila kihistoria ni kwamba vijana wa Kihehe walikuwa wakifikisha umri wa miaka 16 wanafuzwa kuwa wapiganaji na kupewa nyama ya mbwa wale ili wawe askari hodari. Baada ya hapo, wakishakamilika kuwa askari kamili, wanafukuzwa kwenye familia zao na kwenda kuanza kujitegemea. Wakati wanafukuzwa, walipewa vifaa mbalimbali vya kujilinda kama vile shoka, jembe na mkuki. Hizi zilikuwa ni zana kwa ajili ya kuanzisha makazi yao mapya, kutafutia chakula na kujilinda. Pia walipewa kamba kwa ajili ya kujinyongea iwapo wangeshindwa maisha, maana ilikuwa ni fedhea kushindwa maisha na kuamua kurudi nyumbani. Huu ndio mwisho wa makala yetu kwa leo. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali jiunge leo na familia yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tutapoziweka. Asante.